لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات، الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأزكى صلوات الله وتسليماته على الرحمة المهداة والنعمة المسداة البشير النذير والسراج المنير، سيدنا وإمامنا وحبيبنا ومعلمنا وأسوتنا وقائد ركبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. ورضي الله تعالى عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد جهاده إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا، وأعنا على تفهيم ما فهمنا، وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك، وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika mwendelezo wa kutabaruk na mwezi mtukufu wa Ramadhan wa kuzitafuta baraka za kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukiwa bado tumo ndani ya Suratul Baqara. Jana tulieleza ala al-ikhtisar, tulieleza kwa ufupi qadhiya ya Sayyidina Adam alayhi salatu wassalam na malaika na Iblis, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumaliza kumuumba na kumfundisha Adam alayhi salatu wassalam asma al-ashya, aliwataka malaika wamsujudie. Malaika wakafanya hivyo, isipokuwa Iblisi al-la'in yeye akajizuia. Lakini pia tuliona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa amri Adam alayhi salatu wassalam aishi yeye na mke wake ndani ya pepo, lakini na makatazo aliyopewa, hatima yule Iblis aliyekataa kumsujudia ndo akawa sababu ya kumtoa ndani ya pepo na kumleta hapa ardhini. Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati anamteremsha Adam alayhi salatu wassalamu katika pepo na kumleta ardhini, alimwambia qulna ihbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun walladhina kafaru wa kadhabu biayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Allah tabaraka wa taala anamwambia Adam alayhi salatu wassalam, Na kile kizazi kilichobebwa katika uti wake wa mgongo, teremkeni kwenye ardhi. Utapowajieni muongozo wangu, yule atakayefuata muongozo wangu, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, huyu hatohuzunishwa na wala hatokuwa na hofu siku ya Kiyama. Allah tabaraka wa taala atamuingiza peponi. Lakini wale watakaopinga, walladhina kafaru wakadhabu biayatina, ama wale watakaoipinga muongozo wangu na Qur'an, ujumbe nitakaoutuma, watakaopinga na kuukadhibisha, ulaika ashabun nar, hao ndio watu wa motoni, hum fiha khalidun, hao ndani ya moto wataishi milele, ai makithina abada, watabaki milele ndani ya moto. Faliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu ya moto. Kwa hiyo tulisema jana, Adam alayhi salam kuishi peponi ilikuwa ni njia tu, kwa sababu aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alianza kwa kusema wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Baada ya kujiri yaliyojiri ndani ya pepo, anaambiwa ihbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Lakini tulisoma jana katika suratu Al-A'raf, qala ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin qala fiha tahyawna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. Kwa hiyo ile ahdi ya Allah ya Adam alayhi salatu wassalam kuja kuishi ardhini ilikamilika baada ya kufeli Adam alayhi salatu wassalam mtihani aliyopewa ndani ya pepo. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kwa kutupa habari za wana wa Israeli. Maudhui ya leo ni maudhui ya Bani Israil, ya wana wa Yaqub. Habari za leo ni habari za Mayahudi, ndizo tunazoanza nazo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya Bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi'ahdi ufi bi'ahdikum wa iyaya farhabun wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bihi ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na watoto wa mzee Yaqub. Israil ni Yaqubu alayhi salatu wassalam, na wanasema ulama aliitwa Israil kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anatembea usiku. Isra ni safari ya usiku, na ni jambo maarufu tunalisoma mara kwa mara ndani ya Qur'an, subhanalladhi asra bi'abdihi layla. Kwa hiyo Israil, na wanasema miongoni mwa maana zake ni Abdullah. Israil, Isra abdu, il lafdhul jalala Allah, Israil ay Abdullah.
Hiyo moja katika maana ya Israeli. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya bani Israila, enyiye watoto wa Yaqubu, enyiye Mayahudi, enyiye watoto wa Israili. Imamu hapa kasema aulada Yaqub, watoto wa Yaqub. Yaqub ibnu Ishaq, Ishaq ibnu Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Mitume yote imetokana na Ibrahim alayhi salam, na ndio maana akawa anaitwa Abul Anbiya, baba wa manabii. Ismail ndio tunampata Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kizazi chake ndio anapatikana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ishaqa ibn Ibrahim ndio wanapatikana manabii wa Bani Israil, akina Musa, kina Isa, kina Daud, kina Sulaiman, kina Yunus na wengine. Hawa wanapitia kwa Ishaq. Manabii wasiohusika na Nabii Allah Ibrahim ni Nabii Idrisa, Nabii Nuh, hawa walitangulia kabla ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, Adam alayhi salam. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya bani Israil. Na hii kurudia rudia aya, tafsiri yangu mara nyingi ninarudia rudia hii aya, nataka kurakizi yale maneno yafahamike. Hatupiti kama vile tunasoma gazeti tu basi dakika mbili aya ya kwanza tushaimaliza, kwa sio usomaji. Kurakizi maneno ili maneno unaposomesha, yani unatakiwa usomeshe kana kwamba unaowasomesha unaamini hawajui kabisa. Usisomeshe kama vile unawasomesha watu wanaojua, unaweza ukawapoteza watu na ukawaacha njia panda. Na lengo tupate faida, sio tupoteze muda. Kwa hiyo ya bani Israil, enyiye watoto wa Yaqubu, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, zikumbukeni, udhkuru, zikumbukeni ni'mati allati, neema zangu ambazo an'amtu alaykum, nimezineemesha juu yenu. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuonesha sharaf aliyowapa wana wa Israeli kwa kusema ni'mati allati, neema zangu. Hiyo inaitwa ni idafatu tashrif, ni idafa ya kutukuza neema zangu. Ukisema huyu mtoto wa mtume tofauti kabisa na ukisema mtoto wa mlanzi. Mtoto wa mlanzi na lakini mtoto wa mtume yule bwana, macho ya watu lazima yataelekea kwa yule mtoto wa mtume, na mwana anapita yule. Kwa hiyo zikumbukeni neema zangu, zangu mimi, sio za mtu mwingine, mimi Mungu wenu niliowapa. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuonesha namna gani wana wa Israeli walivyopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni idafatu tashrif. Sawa sawa na kusema Baitullahi, nyumba ya Allah, Naqatullahi, ngamia wa Allah, Abdullahi au abdi au abduhu, mja wake, mja wangu. Ni idafatu tashrif. Kuna idafatu tashrif na idafatu tanzih. Idafatu tashrifi ni ile ambayo hahusiki nayo Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Tofauti ukisema sam'i au sam'ullah, sikio la Allah, hili ni idafatu tanzih, kwa sababu sikio limenasibishwa moja kwa moja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Baitullahi, nyumba ya Allah, si kama analala. Baitullahi ni tofauti na kusema yadullahi. Yadullahi ni idafatu tanzihi, Baitullahi ni idafatu tashrif, kwa sababu Mungu hahitaji nyumba. Kwa hiyo ya bani Israila, enyi watoto wa Allati, zikumbukeni neema zangu ambazo an'amtu alaikum, nilizoneemesha kwenu nyinyi. Ai, kwa maana ala abaikum, kwa baba zenu, kwa sababu hii aya na Qur'ani iliteremka wakiambiwa Mayahudi wa Madina, lakini neema hizi wanaokusudiwa ni wazazi wao wakati wa Musa alayhi salatu wassalam. Na ndio maana imamu akasema ay ala abaikum, neema nilizozineemesha kwa wazazi wenu. Na akineemeka baba na mtoto na lazima aneemeke, kwa sababu mtoto ni sehemu ya huyo baba. Sasa anafasiri hapa neema za neema gani hizo? Minal injai min fir'auna, miongoni mwa kuwaokoa na vitimbi vya Firauni. Qur'ani inaonesha Bani Israila walikuwa wakiteswa kule Misri na Firauni. Firauni alikuwa anawatesa sana, alikuwa anawaua, anawachinja kama vile wanyama, na hasa pale alipoambiwa na makuhani kwamba atazaliwa mtoto atakuwa ni sababu ya kuja kuutengua ufalme wako. Firauni alipoambiwa maelezo haya, akaanza kuwaua kila watoto wanamume wanaozaliwa wa Bani Israeli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Qasas anasema, natlu alayka min naba'i Musa wa Fir'auna bilhaq liqaumin yu'minun inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Natlu alayka, tunakusomea Muhammad, tunakusomea juu yako, min nabai Musa wa Fir'auna, habari za Musa na Fir'aun. Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam, kuondoka kwake mpaka anakuja Mtume sallallahu alayhi wasallam ilipita zaidi ya miaka 500, karne 5. Sikwambii kutokea Musa. Kama hii Qur'ani ingelikuwa ni maneno ya Muhammad, Muhammad hana uwezo wa kuelewa majambo yaliyopita miaka 500, 700 nyuma huko. Na wakati huo dunia sio ya leo ya YouTube, sijui Instagram, kila kitu kimehifadhiwa. Dunia ya kipindi hicho, dunia ya giza tu. Sasa kuwa anazijua habari za Firauni na Musa, maana yake hii Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natlu alaika, tunakusomea juu yako, min nabai Musa wa Firaun, sehemu tu, min baadhia, sehemu ya habari za Musa na Firauni, bilhaqi, tena kwa haki, liqaumin yu'minun, kwa watu wenye kuamini. Wasioamini watazikataa, watasema hizo ni asatirul awwalina, habari za watu wa kale. Zipi hizo? Inna fir'auna, hakika Firauni, ala fil ardi, ay takabbara fi ardi Misra, alifanya kibri katika ardhi ya Misri. Ala bimaana takabbara, alikuwa na kibri. Na ardhi ya hapa, almuradu bil ardi huna ardhu Misr, ni ardhi ya Misri, sio ardhi yote. Hakutawala Tanzania wala hakutawala Kenya. Ala fil ardi wajaala ahlaha shi'a, akawafanya watu wa ardhi ya Misri. Jaala ahlaha ay ahla al-ard, akawafanya watu wa ardhi ya Misri shia, makundi. Kundi hili bora, kundi hili analinyanyasa, hili analinyima haki yake, hili analipa haki yake. Yudhabbihu abnaahum, alikuwa akiwachinja mno watoto wao wanamume. Wayastahyi nisaahum, na anawaacha wanawake wao. Kwa nini? Kwa sababu makuhani walimwambia atazaliwa mtoto atapindua utawala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitimbi vyake ama kutengua vitimbi kwake ni jambo kubwa. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Firauni anaamua kuua watu Ili asije akapinduliwa mtoto yule yule aliyeahidiwa na aliyeandaliwa kuja kupindua utawala wa Firauni, akaja kulelewa katika nyumba ya Firauni, mpaka alipokuja sasa Musa kutangaza yeye mtume wa Mungu na kumwendea Firauni. Firauni anasema awalam nurabbika fina walida, wewe tumekulea wenyewe mdogo kabisa, tumekuokota huko, leo unatangaza wewe utume. Awalam nurabbika fina walida walabithta fina min umrika sinina wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min alkafirin. Leo wewe unakuja kutangaza utume. Sema ndiyo, nilifanya hayo niliyoyafanya kipindi hicho, sina ninachokijua. Nikatoka Misri nikaenda Madian, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanipa utume. Kwa hiyo kosa nililofanya zamani sio hoja hiyo. Lakini pia tendo la mimi kulelewa katika nyumba yako ni kwa sababu ya wewe ulikuwa unaoa wana wa Israeli. Allah akataka mimi nilelewe ndani ya nyumba yako na baadaye nije kupindua utawala wako. Sasa Allah anasema yudhabihu, imekuja kwa ismu tafdhil, anawachinja kweli kweli. So yadhbahu, yudhabihu. Sema wanasema ziyadatul maana, ziyadatul lafzi tadullu ala ziyadatil maana, ziyadatul mabni tadullu ala ziyadatil maana. Jengeo la tamko linapokuwa limezidi, basi na maana yake inakuwa kubwa. Kwa hiyo yudhabihu, anawachinja kweli kweli. Abnaahum, watoto wao wanamume, wayastahi nisaahum, na anawaacha huri watoto wao wanawake. Innahu kana minal mufsidin, hakika Firauni alikuwa ni katika waharibifu. Sasa ndiyo Allah anawaambia hapa, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, ikumbukeni neema zangu. Na hiyo ni'mati usiseme mufrad, neema zangu zaidi nyingi tu, sio moja. Zikumbukeni neema zangu ambazo nilizoneemesha juu yenu, ikiwemo kuwaokoeni na vitimbi vya Firauni, wa falaqil bahri, na kupasua bahari. Qur'ani ina mambo ya ajabu sana. Hii aya moja hii tunaisoma, kuna aya karibuni 10 inabidi ifasiri aya hii moja tu. Yaani ili ufasiri aya hii moja inabidi unalazimika utafute aya 10 huku. Qur'ani imeeleza huku, imeeleza huku, ili ifasiri aya moja. Sasa hii falaqil bahri, kupasuliwa kwa bahari ilikuwaje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Nabiyullahi Musa aende kwa Firauni akawachukue wana wa Israeli, amwambie Firauni, Mwenyezi Mungu anataka uniachie wana wa Israeli niondoke nao. Harakati zikafanyika baada ya mahojiano mengi na kumuona Firauni kwamba Musa kapotea, mchawi na hivi na hivi. Mwisho ukaandaliwa msafara sasa wana wa Israeli waondoke Misri waende katika ardhu muqaddasa, ardhi takatifu ambayo ni ardhi ya Palestina, ardhu mubaraka, ardhi iliyobarikiwa. Sasa Musa alayhi salatu wassalamu akatoka usiku, lazimika aondoke usiku. Firauni makachero wake, wapelelezi wake wakampa taarifa, bwana, habari, Musa anaondoka na wana wa Israeli. Musa akiwa njiani, nyuma linaonekana kundi huko la askari na jeshi la Firauni linamkimbiza. Sasa walikwenda wakafika pahala, mbele yao kuna bahari, nyuma kuna jeshi mawili, wakubali kuingia baharini wazame, au wakubali kusimama wavamiwe na jeshi la Firauni. Qur'ani inasema falamma taraa aljamaani, yalipoonana makundi mawili, kundi la Musa na Firauni, qala ashabu Musa, wakasema wafuasi wa Musa, inna lamudrakun, sisi tunawahiwa, wanatufikia jamaa wao, inna lamudrakun, sisi tunafikiwa.
Sayyidina Musa alayhi salatu wasalam akawaambia, kalla, hapana, haiwezekani. Inna rabbi sayahdi, Mola wangu atanipa mwongozo tu. Ijapokuwa kuna bahari mbele na huku nyuma kuna jeshi, Mungu hawezi kuniacha, lazima atanipa njia nifanye nini? Inna lamudrakun. Qala kalla, hapana. Inna ma'i rabbi, hakika pamoja na mimi nina Bwana wangu, sayahdi, ataniongoza. Fa auhaina ila Musa, pale pale Allah anasema fa auhaina ila Musa anidrib bi'asaka al-bahr, tukapeleka wahai kwa Musa na kumwambia piga bahari kwa fimbo yako. Anidrib bi'asaka al-bahr, ipige kwa fimbo yako bahari. Famfalaqa, ikapasuka. Sasa Qur'ani kwa sababu sio maneno kama vile hadithi za watu wa zamani, hakusema akapiga famfalaqa ikapasuka, wala haikuzungumzwa akapiga bahari, lakini tunakadiria fadarabahu famfalaqa, akaipiga bahari ikapasuka. Fakana kullu firqin, ikawa kila kipande katika vile vipande viwili, maana alipopiga bahari kipande kikawa upande huu, kipande kingine upande wa pili. Fakana kullu firqin kataudi alazim, ikawa kila kipande kama vile jabali na mlima mkubwa. Kwa hiyo watu wanapita chini ya bahari, huku juu maji yameganda kama vile barafu iliyosimamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hii udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum ala abaikum min al-inja'i min fir'auna wa falaqi al-bahri. Bahari ilipasuliwa wakati gani? Pale walipokuwa wanafatwa na Firauni na jeshi lake. Sasa wakaenda wale wanapita katika mkondo chini ya bahari, wakaenda mpaka wanavuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema azlafna, tukafuatilizia thama huko kwenye bahari huko, al-akhirin, wengine wale kina Firauni. Mungu hakutaka kulirudisha bahari katika hali yake mpaka walipotoka akina Musa. Mtu wa mwisho kutoa mguu baharini na jeshi la Firauni, mtu wa mwisho kutia mguu baharini, Mungu ndo akafunga bahari na habari za Firauni zikaishia hapo. Sasa Mungu aliyedai ana rabbukumul a'la anakwenda kufa maji, hajui Mungu gani? Maana Mungu lazima ujue kwamba kunakokwenda kuna balaa leo. Maana Firauni aliwaambia watu wake ana rabbukumul a'la, mimi Mungu wenu mkubwa, tena mkubwa zaidi. Kama kuna vimiungu vidogo vidogo, lakini mimi ndiyo yule mwenyewe. Amekufa baharini. Na Allah akamwambia al-yawma nunajjika bibadanika, leo tunauokoa mwili wako, litakuna liman khalfaka aya, ili watakaokuja hao, maana kutakuwa duniani watawala huko, watawala watakaokuwa na kiburi, wasiomjua Mungu, wawe ni muujiza na darsa kupitia wewe, kwamba ulikuwa na utawala, ulikuwa jeuri, lakini umekufa maji, umekufa maji. Al-yawma nunajjika bibadanika. Kwa hiyo anasema neema zikumbukeni zile tulizowaneemesheni, kwa maana tulizowaneemesha baba zenu, minal injai min fir'auna, kutokana na kuokolewa na Firauni, wa falaqil bahri, na kupasuliwa kwa bahari mkapita, wa tadhlilil ghamami, na kufunikwa na kiwingu. Hapa napo pana aya yake, sababu walitoka baada ya kuvuka bahari wakafika pahali jangwani, hamna kivuli, hamna mti, wamechoka, safari ndefu, jua linawapiga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapelekea kivuli kikakaa juu yao kwa ajili ya kuwafunika na kuwaepusha na jua. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waqatta'nahum ithnatay asharata asbatan umama wa awhayna ila Musa idh istasqahu qaumuhu an idrib bi'asaka al-hajar fanbajasat minhu 12 ayna qad alima kullu unasin mashrabahum Dhallalna alaihimul ghamama wa anzalna alaihimul manna wassalwa waqatta'nahum ithnatay asharata asbata. Baada ya kuvuka walikuwa katika mji, jua likawapiga, wakamwambia Nabii Musa alayhi salatu wassalam, tuna kiu. Pahala walipo ni jangwani, hakuna mto, hakuna kisima, hakuna mfereji. Qur'ani inasema waqatta'nahum ay farraqnahum, tukawatenganisha, tukawagawa. Asharata asbata, makabila 12, umaman, hali ya kuwa ni mataifa. Wa auhaina ila Musa, tukapeleka wahi kwa Musa, idhistasqahu qaumuhu, pale watu wake walipomuomba maji, walipomwambia tuna kiu, wapo jangwani, maji hakuna, wanaambia Musa tuna kiu. Tukapeleka wahai kwa Musa pale watu wake walipomtaka maji, tukamwambia anidrib bi'asaka alhajar. An tafsiri ay idrib, piga, idrib bi'asaka alhajar, piga kwa hiyo fimbo yako lipige jiwe. Sawa. Fambajasat minhu, ikapasuka. Fambajasat ay famfajarat, ikapasuka minhu min alhijara, ikapasuka kutoka katika jiwe. Ithnata asharata aina, mifereji 12 kwa idadi yao. Jiwe limepasuka likatoa mifereji 12, chemchem 12. Qad alima kullu unasin mashraba, kila wadhallalna alaihimul ghamama, tukawafunika juu yao na kiwingu. Wa anzalna alaihimul manna, tukawateremshia manna. Manna ni aina za matunda. Wasalwa, na ndege walio wanene tayari washachomwa vizuri kama mishkaki, kazi yao ni kuokota kula tu. Ndio maana Allah anasema wadhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum. Ushaandaliwa kila kitu bwana. Jiwe kutoka maji si jambo la kawaida, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafanyia haya. Wakaambiwa kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vile vizuri tulivyowaruzuku. Lakini mwanadamu alivyo hana shukurani, pamoja na yote kufanyiwa, wakamuasi Mwenyezi Mungu, Mungu akawaangamiza. Qur'ani inasema wama dhalamnahum, hatukuwadhulumu katika kuangamiza, hatukuwadhulumu. Tushakufanyia moja mbili tatu, bado tuutaki. Wama dhalamnahum walakin kanu anfusahum yadhlimun, wao wenyewe walikuwa nafsi zao wanazifanyia dhulma. Sasa tukienda hivi hata aya moja tutamaliza vizuri eh? Tukienda hivi aya hata moja toka tufiki. Sasa bidi na watu wataka wakimbie ili tufike mbali. Sasa turudi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya bani Israila, enyi watoto wa Yaqub, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, zikumbukeni neema zangu nilizoneemesha juu yenu. Hapa wanaambiwa Mayahudi waliokuwa wakati wa Mtume, lakini wanakumbushwa neema walizofanyiwa wazazi wao. Wa aufu biahdi, natekelezeni ahadi zangu. Wa aufu biahdi, natekelezeni ahadi zangu. Zipi? Tukisema tu wa aufu biahdi, ufi biahdikum wa iyaya farhabun, ninyi mtakuwa hamjaelewa. Lazima mjue hizo ahadi zilikuwa zipi wanazoambiwa watekeleze. Ahadi walizoambiwa hapa, anasema Sheikh, alladhi ahadtuhu ilaikum, ambazo nilizowapa juu yenu, min al-imani bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, za kumwamini Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapa Mwenyezi Mungu anataka kusema ndani ya Taurati ya Mayahudi tokea Nabii Musa alayhi salam kulikuwemo habari za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hawa Mayahudi walikuwa ni kitabu wanakisoma Taurati. Kwa hiyo habari za Mtume walikuwa wanazielewa. Sasa leo Mtume kishapatikana, Kazaliwa Muhammad, kahamia Madina. Mnashtakiwa sasa zile ahadi zilizomo ndani ya Taurati msitekeleze. Ndio wa aufu biahdi, zitekelezeni ahadi zangu, alladhi ahadtuhu ilaikum, ambazo nilizowaahidi juu yenu, min al-imani bi Muhammad, za kumwamini Muhammad. Mkitekeleza, ufi biahdikum, na mimi nitatekeleza ahadi zenu. Zipi? Alladhi ahadtu ilaikum min athawabi alayhi, ambazo nilizowaahidi juu yenu za kuwalipa thawabu, bidukhuli aljanna, kwa kuwaingiza peponi. Wa iyaya farhabun, na kwangu mimi tu ogopeni. Wa iyaya farhabun, asili yake ilikuwa farhabuna iyaya, kama vile ile iyyaka na'budu, na'budu iyyaka. Na kwangu mimi tu farhabun, ay khafun, ogopeni. Fi tarki alwafai, ogopeni kuacha ile ahadi tuliyokubaliana, duna ghairi, ukaenda kinyume na asiyekuwa mimi. Wa aminu bima anzaltu, wa aminu, na aminini, bima anzaltu, kile nilichokiteremsha, minal Qur'an, katika Qur'an. Hapa inazungumza Qur'ani wakati wa Mtume Madina, Mayahudi wakiwemo, ndio wanaoambiwa hapa. Wa aminu bima anzaltu, na aminini kile nilichokiteremsha minal Qur'an, katika Qur'an. Musaddiqan lima ma'akum, Qur'ani ambayo inayosadikisha kile mulichokuwa nacho nyinyi katika Taurati. Qur'ani inathibitisha na inaikubali Taurati, na ndani ya Qur'ani aya zimejaa. Kullu at-ta'ami kana hillan li bani Israila illa ma harrama Israilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-Taura qul fatu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Kwa hiyo Qur'ani inaizungumza Taurati, na Qur'ani imekuja kuithibitisha Taurati, na Qur'ani inaisadikisha Taurati kwamba min kutubillah, ni katika vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah anawaambia waaminu bima anzaltu, aminini kile nilichokiteremsha katika Qur'ani, musaddiqa, Qur'ani ambayo inayosadikisha lima ma'akum, kile mulichokuwa nacho nyinyi, minat taurati, katika Taurati. Kinasadikisha vipi? Bimuwafaqatihi lahu, kwa kule Qur'ani kuwafikiana na Taurati, fi tauhidi wan nubuwa, katika kumpwekesha Allah na utume. Vitabu vyote vimekuja, kila mtume aliyekuja aliwaambia watu wake wa muabudu Allah, na Qur'ani imekuja inawaambia watu muabuduni Allah, mpwekesheni Allah. Vitabu vyote vimeitia tauhid, si Taurati, si Injil, si Zabur. Hakuna hata kitabu kimoja katika vitabu vya mbinguni vilivyosema muabuduni asiyekuwa Allah. Sayyidina Isa anasemaje? Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullah. Hakusema inni ibnullah, mimi mtoto wa Mungu. Inni rasulullah, mimi mtume wa Allah. Musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismihi Ahmad. Kwa hiyo hakuna aliyekuja akasema yeye ni Mungu au mtoto wa Mungu. Vitabu vyote vya mbinguni vimewafikiana katika tauhid, katika kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ya kusema hapa musaddiqan lima ma'akum, kitabu Qur'ani inayosadikisha kile mlichokuwa nacho nyinyi, minat Taurati, katika Taurati. Kinasadikisha vipi? Bimuwafaqatihi lahu, kwa kuwafikiana na kwenda sambamba na hiyo Qur'ani, fi tauhid, katika tauhid, masala ya tauhid, masala ya kumpwekesha Allah, wa nubuwa, na katika masala ya utume. Qur'ani inazungumzia tauhid, inazungumzia utume, na Taurati inazungumzia utume, inazungumzia kumpwekesha Allah.
Wala takunu awwala kafirin bihi, wala takunu, na wala msiwe nyinyi Mayahudi, awwala kafirin bihi, wa kwanza kukipinga au kuipinga Qur'ani. Awwala kafirin bihi ay awwala kafirin bil Qur'an, musiwe nyinyi wa mwanzo kuipinga Qur'ani. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi kitabu chenu si imeeleza atakuja Muhammadi. Kupinga wapinge wasiomjua Muhammad, sio nyinyi, kwa sababu nyinyi ni watu wa kitabu, ahlul kitab. Kama ni ahlul kitab unampingaje sasa? Maana kitabu kimeeleza kwamba Muhammad atakuja na alama zake zimetajwa ndani ya Taurati. Nyinyi hampaswi kuwa wa mwanzo kumpinga mtume. Nyinyi mnatakiwa ndio muwe wa mwanzo kumkubali mtume kabla ya watu wengine, kwa sababu wao hawana vitabu. Kwa hiyo wala takunu, na wala msiwe au wala kafirin bihi, wa mwanzo wa kuipinga Qur'ani. Min ahli alkitabi, katika watu wa kitabu, sio wa mwanzo nyinyi. Kwa nini? Lianna khalafakum tabaun lakum, kwa sababu wanaokuja baada ya nyinyi, nyinyi mkishaanza kuipinga Qur'ani na mkampinga Muhammad, wanaokuja baada ya nyinyi tabaun lakum, watawafuateni nyinyi katika kupinga. Kwa maana watoto wenu watampinga Muhammad, watoto wenu, wajukuu zenu wataipinga Qur'an. Sasa nyinyi msiweke mbegu mbaya. Na hii tunaambiwa kumbe tukirithisha sisi, tukianza vibaya, watakaokuja nao pia wataendeleza ule ubaya. Kama unavyoona leo Waislamu kusoma hawapendi, basi watakaokuja ndio hivyo hivyo. Sisi tuna jamii ya wasiosoma. Sasa jamii ya wasiosoma hawezi wakapatikana jamii ya watu waliosoma, na wao watapatikana wasiosoma, wanaendeleza tu ule ujinga. Yaani jamii inapokuwa imeharibika, usitarajie kwa walioharibika watakuja watu wazuri, kwa sababu hawa wanazaliwa na walioharibika. Kwa hiyo ikiwa kuna jamii ya wajinga, kizazi kitachokuja nacho kitakuwa ni kizazi cha watu wajinga, wasiojua umuhimu wa dini yao, wasiojua umuhimu wa Qur'ani, wasiojua umuhimu wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kitakuwa ni kizazi chenye kuharibika. Waswahili wanasema mwembe hauwezi ukazaa nazi, mwembe utatoka embe tu. Mwarobaini huwezi ukazaa machungwa. Sio kanuni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anawaambia hapa, wala takunu awwala kafirin bihi, musiwe wa mwanzo kuipinga Qur'ani, min ahli alkitabi, katika watu wa kitabu. Lianna khalafakum, kwa sababu wanaokuja tabaun lakum, wanawafuata nyinyi. Fa ithmuhum alaykum, dhambi zao zitakuwa juu yenu nyinyi, sababu nyinyi ndio mmepanda mbegu mbaya, nyinyi ndio mmeanza kumkataa Muhammad. Kwa hiyo wale watakaokuja na wao wakimpinga Muhammad, ile mbegu na dhambi ya kumpinga Muhammad itakuja kwenu nyinyi. Tunasoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man aana fi ma'siyatin fahuwa sharik, mwenye kumsaidia mtu katika maasi na yeye ana hisa bwana. Man dalla ala khairi kafa'ilihi, mwenye kumjulisha mtu khairi na yeye anapata thawabu kama za yule aliyefanya. Kwa hiyo ukipanda mbegu mbaya, kama ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayosema, idha mata ibnu adam anqata amaluhu illa min thalath sadaqatin jariya, kwamba mwanadamu akifa amali zake zinakatika isipokuwa yanabaki mambo matatu. Kwanza, sadaqatin jariya, sadaka yenye kuendelea. Ukifanya sadaka yenye kuendelea thawabu zinaenda. Basi ndio hivyo hivyo, hata ukifanya dhambi yenye kuendelea, umejenga guest ba, hata ukifa zile dhambi zinakwenda kadri wanavolewa walevi na wewe unapata hisa yako. Kwa sababu gani? Umepanda mti mbaya. Sasa na nyinyi mkikataa kumfuata Muhammad na mkakataa kuifuata Qur'ani, watakao kuja na wao wakimpinga Muhammad, dhambi zao zinakuja kwenu nyinyi, kwa sababu nyinyi ndiyo mliopanda mmea mbaya. Wala tashtaru biayati thamanan qalila, wala tashtaru, na wala msibadili. Tashtaru hiyo wanaita ni istiara, tamko limeazimwa tu hapo, kama kule ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bilhuda ay istabdaluha. Kwa hiyo hapa wala tashtaru ay la tastabdilu, musibadili, biayati, kwa aya zangu, allati, ambazo Fi kitabikum, zilizokuwa ndani ya kitabu chenu Taurati, min na'ti Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, zinazozungumzia sifa za Muhammad, thamanan qalila, musizibadilishe hizo aya kwa thamani ndogo, ay aradan yasiran min ad-dunya, kwa thamani ndogo ya kidunia. Ay la taktumuha, musizifiche, semeni kwamba Muhammad kazungumzwa ndani ya Taurati. Na hapa walikuwa wanaambiwa wale wanachuoni wao, maulama wa Mayahudi wale, hawa watu wa kawaida huku wawaambie ukweli, sababu hivi vitabu wakati mwingine mtu wa kawaida wala hajui kilichoko ndani, anajua aliyesoma. Sasa wale viongozi na wale wanachuoni wa Bani Israila ndio waliokuwa wanaambiwa wala tashtaru biayati thamanan qalila, msizibadili aya zangu zilizomo ndani ya kitabu chenu zinazozungumzia sifa za Muhammad sallallahu alayhi wasallam, thamanan qalila, kwa kupokea thamani ndogo, aradan yasira, thamani ndogo, mina dunya, itokanayo na dunia. Na hapa pana mtihani mkubwa. Hata hii Qur'ani, mtu anaweza akafasiri Qur'ani anavyotaka yeye, kwa sababu tu anajua pale kuna pesa. Aje anazungumza tu hivi bwana, hatari. Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu yanatakiwa yafasiriwe kama vile yanavyotaka Qur'ani ifasiriwe, yasemwe, usipotoshe. Bora ukose thamani ndogo ya dunia, lakini ukaepushwa na moto wa Jahannam, kuliko ukapata thamani ya dunia alafu uko unakokwenda kuna moto wa Jahannam. Kwa hiyo Allah anawaambia wala tashtaru biayati, na wala msibadili kwa kupitia aya zangu, allati, aya ambazo fi kitabikum, zilizomo ndani ya kitabu chenu Taurati. Na hawaambiwi wale Mayahudi tu, na tunaambiwa na sisi Qur'ani tusiibadili kwa kupata thamani ndogo, kwa sababu toka uzaliwe hujawahi kukaa katika TV. Njoo katika TV, ongea hivi hivi hivi, hata kama unayoongea kwa kinyume na Qur'an, usifanye hivyo, baki na umaskini wako, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulipia. Hawaambii wale tu, wanasema hizi habari za Mayahudi. Al-ibratu bi'umumi al-lafdhi la bi khususi sabab. Hatuzungumzii Mayahudi tu, kitabu kipo, Qur'ani ipo. Atakayepotosha Qur'ani kwa kupata thamani ndogo ya dunia anaingia katika kundi hili la Mayahudi, hawezi kutoka. Kwa hiyo anasema thamanan qalil, ay aradan yasira, badala ndogo, mina dunia, katika dunia. Ay kwa maana la taktumuha, musizifiche aya zangu, zisomesheni, zielezeni, zifasirini kama vile inavyotakiwa. La taktumuha khawfa fawati ma ta'khudhunahu, musizifiche aya zangu kwa kuhofia kukosa kile mnachokichukua, min safalatikum, kutoka kwa watu wenu wa kawaida, wale watu wenu duni, kama mtu wa kawaida asiyejua kitu, sababu ukimwambia ukweli atakuwa hatoi chochote kitu. Kwa hiyo bora usimfiche ili upate chochote kitu. Msifanye hivyo. Wa iyaya fattaqun, na kwangu mimi tu ogopeni. Ay khafuni fi dhalika, ogopeni kwangu mimi katika kufanya hivyo, duna ghairi, kinyume na mwingine asiyekuwa mimi. Wala talbisu alhaq, na wala musichanganye haki. Talbisu ay takhlitu, la talbisu alhaq ay la takhlitu alhaq bilbatil, musichanganye haki na batili. La wala talbisu alhaqa, na wala msichanganye haki, alladhi anzaltu alaykum, ambayo niliyoiteremsha kwenu, bilbatil, na batili, alladhi taftarunahu, ambayo munayoizusha. Mayahudi Taurati waliichezea, wakatoa zile aya zote zinazozungumzia tauhidi, zinazozungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakatia maneno yao, ametia maneno yao. Kwa hiyo hii Taurati, Injili ni munharifa, imepotoshwa tokea kipindi hicho cha Mtume, kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana kuna khilafu kwa wanachuoni.
Hawa ahlul kitabi ambao kule kwenye Qur'ani tumeruhusiwa sisi Waislamu kuwaoa, ndio hawa hawa au wale? Ulama wanasema ndio hawa hawa, hawa Wakristo hawa hawa ndio hawa hawa. Waislamu wanaruhusiwa kuwaoa tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kitabu chao walishapotosha siku nyingi kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hata baada ya Mtume alipokuja tayari kitabu wamekipotosha, wamechanganya kati ya maneno ya Mungu na maneno yao. Na ndio maana Allah anawaambia wala talbisul haqqa bil batil. Haki maana yake ni maneno ya Mungu, wasiyachanganye na maneno yao batili. Kuna maneno ya Mungu wakayafuta, wengine wakayapotosha, kama vile kusema Yesu mtoto wa Mungu, hilo ni batil. Kwa sababu gani? Allah anasema qul huwallahu ahad Allahu as-samad lam yalid wa lam yulad. Kwa hiyo kitabu kinachosema Yesu mtoto wa Mungu au Isa mtoto wa Mungu ni batil. Sasa batili hii ndio imetiwa, ndio ambayo Allah anawaambia Mayahudi hapa, wala talbisul haqqa bil batil, msichanganye haki pamoja na batil. Haki ni ile ambayo anzaltu alaikum, niliyowateremshieni, kwa maana Taurat imeteremshwa ikiwa ni haki, ni maneno ya Allah. Bil batil, batili ni yale mlioyazua nyinyi mkayatia ndani ya Taurati. Msichanganye maneno ya Mungu yabaki kuwa ya Mungu. Wataktumul haqa ay wala taktumul haqa, hapo pana la. Wataktumul haqa ay wala taktumul haqa, na wala msifiche haki. Na haki hapo ni naata Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sifa za Muhammad sallallahu alayhi wasallam zilizomo ndani ya Taurati msizifiche. Kwa hiyo wala taktumul haqa ay wataktumul haqa, na wala msifiche haki. Wa antum ta'lamun, na hali ya kuwa nyinyi mnajua annahu alhaqu, kwamba hiyo ni haki, au Muhammadi ni kweli mtume wa Allah, kwa sababu ndani ya vitabu vyenu ameelezwa. Kule kwenye Qur'an anasemaje Allah? Alladhina yattabi'una an-nabiyya al-ummiyya alladhina yajidunahu maktubatan fi at-taurat. Kulikuwa na Mayahudi walisilimu, mfano Abdullah ibn Salam al-Yahudi alisilimu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina, akaenda na maswali yake, akamwangalia, akaona huu ni uso wa mtume, sio uso wa muongo, huyu sio mtume muongo. Baadaye akasilimu. Huyu alikuwa ni mmoja katika wanachuoni wakubwa wa Kiyahudi, Abdullah ibn Salam, akasilimu. Alikuwa anaheshimiwa sana na Mayahudi, lakini aliposilimu akaonekana hafai. Maana baada ya kusilimu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamficha Abdullah ibn Salam, akamwambia ya Rasulullah, ikawaulize Mayahudi, waulize wanasemaje kuhusu Abdullah ibn Salam. Akasema Abdullah ibn Salam sayyiduna wa ibn sayyidina, bwana wetu huyo na ni mtoto wa bwana wetu, mtu muhimu kwetu huyo. Sasa akawauliza, mwaonaje kama huyo atakuwa amesilimu? Wakabadilika, huyo ni mbaya, hafai kabisa, kadha wa kadha. Sawa bwana. Kwa hiyo wataktumul haqa wa antum ta'lamun, na munaificha haki nyinyi, na haki yenyewe hapa ni sifa za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukisoma katika sira, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika moja ya zile safari zake alipokuwa anakwenda Sham kufanya biashara, walipokuwa wanakaribia mji wa Sham walikutana na Bahira pale, rahib, padri. Padri yule ilikuwa anakaa kwenye kijumba chake anafanya ibadat, lakini siku hiyo ametoka anakuta msafara unakuja. Msafara ule wanapokwenda miti inainama, majiwe mawe yanaporomoka, juu kuna kivuli. Akatoka, msafara wa Makuraishi umeweka kambi, akaufata akawasalimia, jambo ambalo yule padri waga hafanyi, lakini siku hiyo alifanya. Akawasalimia, akaenda akawafanyia pale ugeni, akawakaribia vyakula kwa wakala pale, kaandaa vyakula, akawaalika njooni mje kula. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha kulinda mizigo. Sema.
Kwani mmemwacha yule mtoto, mchukueni. So wiki chakula kimeandaliwa kwa ajili yake, sio nyinyi. Sikia siku mnapita bwana, kaandaliwa yule. Baadaye akamuuliza mzee Abu Talib, nani huyu? Mwanangu huyu. Mwanao eh. Mwanao wewe? Haiwezekani. Haiwezekani mtoto huyu baba yake awe hai. Ni kweli huyu ni mtoto wa ndugu yangu. Huyu mtume mtoto. Huyu mtoto ni mtume huyu. Kwa hiyo nakuomba urudi naye. Usiende shamba, utamuua. Kuna Mayahudi huko. Wakimuona tu, kwa sababu alama za huyu zimetajwa ndani ya Taurati, wakimuona watamuua. Kwa hiyo Abu Talib anageuza msafara, anarudi naye Mtume sallallahu alayhi wasallam Makka. Na alipoulizwa, wewe umejuaje? Sema katajwa huyu katika vitabu vyetu kwamba ni akhirul anbiya. Kwa hiyo Mayahudi walikuwa wanamjua Mtume sallallahu alayhi wasallam hata kabla ya kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana Allah akawaambia, wala taktumu alhaqa, na wala msifiche ukweli wa sifa za Muhammad, wa antum ta'lamun, na hali ya kuwa ninyi mnajua. Waqimu salata, dumisheni swala, simamisheni swala. Wa atu zakata, na toeni zaka. Warka'u ma'ar raki'in, na salini pamoja na wenye kusali. Wanasema hiyo ni mimbabi tasmiyati lkulli bismil juz'i, ni katika mlango wa kukitaja kitu chote kwa jina la sehemu. Aliposema warka'u, imetajwa rukui, lakini kinachokusudiwa hapo ni swala. Warka'u ma'a raki'in, ay sallu ma'al musallina, salini pamoja na wanaoswali. Muhammadin wa ashabihi, Muhammad na sahaba zake. Sawa. Kwa hiyo warka'u, na salini, ma'a raki'in, pamoja na wenye kuswali, ay sallu ma'al musalli. Hapo wanaambiwa Mayahudi, salini pamoja na wale wanaoswali. Nani? Muhammadin wa ashabihi, Muhammadi na sahaba zake. Inshallah tutasimama hapa, tutakuja kuanza wanazala fi ulamaihim ataamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum. Wallahu a'lam. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. ربنا وفقهم، ربنا وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر،